Dulla Mbabe. Makofi kwa Dulla Mbabe. Unajua fight hii nataka ndugu zangu wote warudi kwenye laini. Tunarejesha ngumi yetu. Ndio maana mabondia wote ambao wamesahaulika katikati hapo, sisi tumesema tunarudi ulingoni. Makofi mengi kwa Dulla Mbabe. Wakati huo MC ujiandae, baada ya Dulla Mbabe watu wanataka burudani. Mzaramo, Mlima.
Zipete miangu zizizi kukilongela kitolondo. Kanu njo. Shika waiki. Huyu ndio aitwa Uncle Kanu, Freemason asiyekuwa na kitu, hata mia hana, lakini Freemason. Mimi bwana, cha kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Niko poa, naendelea vizuri. Napenda kuishukuru timu yangu ya Master Habibu Kinyogoli. Tuna train vizuri. Waswahili wanakwambia mchuzi wa mbwa unaunywa wa moto, ukipoa unakuwa una shombo. Uongo kweli? Kwa hiyo unakunywa mchuzi wa mbwa bado ukiwa wa moto. Mzaramo kalonga dingoka ingo dibwela ingo. Tukutane tarehe 15. Onyo kwa kamisheni Chuma Pendo Njau, hata kiwi hata kushika peni siku ninopanda mimi, hata kama napanda na nacheza na mti, yani tuko live, haruhusiwi kushika peni wala kuchezesha. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi naomba tu wadau, washabiki, media zote, asanteni kwa kutusapoti. Tuendelee pia kumsapoti. Unajua support tunaipata sisi mabondia ni kubwa, lakini tuna chanzo chake. Chanzo chake kutoka kwa Pectime Media ambaye mkurugenzi wake ni Meja Semunyo. Hebu baadhi ya makampuni, bado kuna mataasisi makampuni makubwa yapo nchini Tanzania. Hebu jitokezeni kwa wingi, muendelee kumpa nguvu. Ila ombi langu tena, ndugu yangu, kaka yangu, ndugu yangu Ibra Bakhresa, unajua mwanangu sana. Ndugu zangu wa Bakhresa, mkurugenzi Said Salim Bakhresa, si ndio eh? Pamoja na kamati yake yote, dada yangu Christina pamoja na kaka yetu Kaemele. Unajua huu mzigo ni mkubwa sana. Tukimwachia sana Semunyo utamshinda. Hebu tuendelee kumbeba tena kwa mara nyingine. Tufanye kazi. Mzaramo kalonga mzomo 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 kele sunga wazomo kila safi kwa safagira. Mpira unadunda lakini sio kwenye matope. Asanteni.